Hii leo ulipigwa mchezo mmoja wa kirafiki uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa kimataifa uliozikutanisha Simba Sports Club ya nchini Tanzania dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 10 jioni, mchezo ambao umekamilika kwa timu hizo mbili kutoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1. Walikuwa Al Hilal wa kwanza kupata goli katika dakika ya 6 ya mchezo huo pale Makabi Lilepo alipoiandikia Al Hilal goli la kwanza, goli ambalo lilidumu mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Simba wakapata pigo katika mchezo huo mara baada ya mchezaji wao Jean Baleke ambaye amejiunga na Simba hivi karibuni kupata majeraha, majeraha ambayo si tu yalimtoa nje, majeraha ambayo yanamuonesha Baleke amepata maumivu makubwa katika mchezo huo. Lakini pia dakika ya 81 Simba wakasawazisha goli baada ya Habibu Kyombo kuachia shuti kali lililomshinda mlinda mlango wa Al Hilal. Hii ni mara baada ya assist ya Pape Ousmane Sakho na kufanya dakika 90 za mchezo huo kukamilika kwa sare ya goli 1-1. Ikumbukwe huu ni mchezo wa tatu kwa Al Hilal wakiwa nchini Tanzania. Mchezo wa kwanza walishuka dimbani dhidi ya Namungo na kutoka sare ya goli 1-1, lakini pia mchezo wa pili wa kirafiki walicheza dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulikamilika kwa wao kupata ushindi wa goli 1-0. Hii leo mchezo wa tatu umekamilika kwa wao kutoshana nguvu na wababe wa Tanzania kimataifa Simba Sports Club. Majeraha ya Jean Baleke yamekuja mara baada ya kushuka dimbani mara tatu tu baada ya kujiunga na klabu ya Simba, huku bado tunasubiri taarifa za kidaktari kutoa ufafanuzi namna ambavyo majeraha hayo yalivyo na itamchukua muda gani mpaka kurejea tena uwanjani. Simba wana kibarua kizito kunako mashindano ya kimataifa, mchezo wao wa kwanza wakisafiri kwenda nje ya Tanzania watakaposhuka dimbani dhidi ya Horoya, mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko ili unaweza kupata taarifa mbalimbali za kile ambacho kinajitokeza viwanjani pamoja na mambo mengine mbalimbali.